Karibu sana mtazamaji na msikilizaji katika mtandao wa YouTube Somo Sifika Channel. Jina langu naitwa Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye ni ashiki wa lugha ya Kiswahili. Naam, basi wewe ambaye unanisikia kwa mara ya kwanza ama labda umekuwa ukinifuata, ni vyema sasa nikufahamishe kwamba leo tunaangazia kuhusu nini na nimekuwa nikiangazia nini hapo awali. Hapo nyuma nimekuwa nikiangazia aina za maneno. Naam. Na tukaanza kuorodhesha tukasema kwamba kuna aina 8 za maneno. Basi ningetaka nikuorodheshe na zile ambazo tumeweza kushughulikia, kisha niweze kuambia leo ambayo tumeweza kuangazia. Aya, aina ya kwanza tusema kuna nomino ambao huitwa noun katika Kiingereza. Tukasema pia kuna vivumishi, vivumishi ni adjective. Kisha tukasema kuna kitu kinaitwa vitenzi, vitenzi ni verb, the verb. Alafu kuna vielezi, vielezi ni adverb. Tukaongea kuhusu viwakilishi, viwakilishi ni pronoun. Aha, nambari ya 5. Nambari 6 kuna vihusishi, vihusishi preposition. Alafu kuna viunganishi, viunganishi ambavyo ni nini? Conjunction, samahani, conjunction. Na mwisho kabisa tukasema kuna vihisishi, interjection. Kati ya aina za maneno nne, aina za maneno manane, samahani, tumeweza kuangazia 4. Tumeweza kuangazia nomino vizuri sana, tukamaliza. Tukaangazia vivumishi, tukamaliza. Tukaangazia vielezi, tukamaliza. Na leo hii niko nambari ya 4 ambao tunaangazia vihusishi. Vihusishi. Swali la kwanza, kihusishi ni nini? Hapo ndio tunaanzia. Kihusishi ni neno linaloeleza mahali mtu alipo au kitu kilipo. Kumaanisha hapa tunaangazia vitu viwili, mahali mtu alipo na au mahali kitu kilipo na kitu kingine. Tunaangazia. Ukiangalia jina kihusishi pale kuna jina husi. Husi. Husi maana yake ni uhusiano. Uhusiano wa kitu fulani na kitu kingine, ama uhusiano wa mtu fulani na kitu fulani. Naam. Basi nikupatie mifano katika sentensi ili uweze kunielewa zaidi. Hapa kuna neno kadamnasi ya. Kadamnasi. Kadamnasi maana yake ni mbele ya. Kwa mfano, nimesimama kadamnasi ya kila mtu anayenitazama. Kadamnasi ya, mbele ya. Mfano katika sentensi, amesimama kadamnasi ya umati. Hapa kuna watu wawili wanazungumziwa pale. Kuna yeye ambaye ni amesimama, yeye ambaye kutajwa jina lake, kisha kuna umati, kumaanisha ni mtu ambaye amesimama mbele ya umati. Kadamnasi ya, neno kadamnasi ya itakuwa ni kihusishi. Kwa hivyo ukiambiwa utambue kihusishi katika sentensi, utaweza kupigia neno kadamnasi ya mstari, kwa kuwa ni neno ambalo linaonyesha uhusiano baina ya anayesimama, huyo ambaye kutajwa jina lake, na umati. Nafikiri mtazamaji na msikilizaji unanipata vyema. Kisha nambari ya pili ni katika. Katika pia humaanisha ndani ya, ndani ya. Mfano katika sentensi, wanafunzi wameingia katika darasa. Ile katika inaonyesha ndani ya darasa. Kumbuka sijasema wanafunzi wameingia kwa darasa, la hasha, nitakuwa nimekosea. Sifai kusema wanafunzi wameingia kwa darasa, la hasha. Hakuna mtu anaitwa darasa pale, itaonyesha mahali. Kwa hivyo kumaanisha katika inaonyesha ndani ya, wanafunzi wameingia ndani ya darasa. Kumaanisha katika. Kwa hivyo katika, unapotumia neno katika, ujue unamaanisha ndani ya. Vizuri sana. Nambari 3 kuna kando ya. Kando ya. Kiti kiko kando ya nyumba. Hapa kuna kiti kando, kisha kuna nyumba. Kiti kiko upande, tumaanisha kiti kiko kando ya nyumba. Kwa hivyo neno kando ya, unapoambiwa pigia mstari pale, utasema kando ya ni kihusishi. Inaonyesha uhusiano mahali kiti na nyumba kilipo. Nafikiri umenipata vizuri. Kisha nambari 4, mvunguni mwa. Mvunguni mwa ni kama chini ya. Katika Kiingereza wanasema under the under. Kwa hivyo mvunguni mwa. Kwa mfano, paka yumo mvunguni mwa kitanda. Huko ni kumaanisha paka yuko chini ya kitanda, chini au chini ya meza.
Kwa hivyo akiwa chini ya tunasema mvunguni mwa. Na kumbuka sijasema mvunguni ya, nimesema mvunguni mwa. Mvunguni mwa. Na ama kwa mfano nisema miongoni mwa. Nisema kwa mfano miongoni mwa wanafunzi, miongoni mwa wanafunzi yupo mwalimu. Huko ni kumaanisha kuna wanafunzi wengi wako mahali fulani, lakini kati ya wanafunzi hao wote mwalimu yuko pale. Miongoni mwa. Yeah, katika Kiingereza among. Lakini tumesema mvunguni mwa maana yake ni chini ya. Naam, nambari 5 kuna ni na kwenye. Panya ameingia shimoni, matunda yamo kwenye kikapu. Ile shimoni, panya ameingia shimoni. Ile ni inaonyesha ndani ya. Ni hapa, taka masikio mtazamaji na msikilizaji, ile ni na kwenye ina maana sawa na katika, kumaanisha ndani ya. Kwa hivyo tunaposema panya ameingia ndani ya shimo, ama useme panya ameingia shimoni, ama useme panya ameingia kwenye shimo. Lakini ni makosa kusema panya ameingia katika shimoni. Umesema neno katika kisha ukasema shimoni. La hasha, utakuwa umeharibu Kiswahili. Panya ameingia katika shimo. Ama useme uondoe katika, useme panya ameingia shimoni. Ama uondoe ile ni useme panya ameingia kwenye shimo. Kwa hivyo unapotazama kwa mfano sentensi kama hii, matunda yamo kwenye kikapu, ni kumaanisha kuna matunda kisha kuna kikapu, kumaanisha matunda yako ndani ya kikapu. Baadhi, mtazamaji na msikilizaji, baadhi ya vihusishi vingine ni kama vile karibu na. Vihusishi ni vingi sana. Hapa nimekupatia tu mifano michache, mifano michache pekee. Karibu na, kwa mfano amesimama karibu na mti, karibu na mti, karibu na, karibu na mti. Naam. Kwa hiyo karibu na ni kihusishi. Haya, kisha kuna kinyume na. Kinyume na. Hapa unaweza kutumia kinyume na au kinyume cha kulingana na sentensi. Kwa mfano niulize kinyume cha mzee ni nani? Utaniambia ni kijana. Kinyume cha. Sentensi yangu basi ningesema kinyume na mzee ni nani? Ningesema kinyume cha kijana ni nani? Ni mzee. Lakini ukisikia hapa kinyume na, kwa mfano alifanya mambo hayo kinyume na matarajio. Kinyume na matarajio. Kumaanisha au hatukutarajia afanye mambo hayo, lakini akafanya mambo kinyume na kile ambacho kilikuwa kinahitajika ama kilikuwa kinatarajiwa. Naam, juu ya, kwa mfano paka ama ndege amesimama juu ya paa. Juu ya ni kumaanisha huko juu. Mkabala wa, mkabala wa ni kama upande, mkabala wa. Amesimama mkabala wa. Kwa mfano nimesimama hapa, kwa kuna mtu mwingine amesimama kando yangu, kwa hivyo tunasema amesimama mkabala wa, mkabala wa. Kaskazini ya, nchi iliyo kaskazini ya Kenya, nchi iliyo kusini ya. Kumbuka sisema kusini mwa ama kaskazini mwa ama mashariki mwa, nimetumia ya, nimetumia a unganifu ya. Kwa hivyo ni muhimu sana kuelewa unapotumia dira pale. Dira ina maeneo mawili, kuna maeneo manne: kaskazini, kusini, mashariki, alafu magharibi. Unatumia kiunganishi, unatumia a unganifu ya. Nafikiri umenielewa. Ndiposa nikasema kaskazini ya badala ya kusema kaskazini mwa. Naam. Kisha kuna badala ya, badala ya, instead of, badala ya. Badala ya kusoma kwa bidii alifanya tu mchezo. Badala ya. Naam. Kisha kuna kabla ya. Watu kwa mfano wananawa mikono kabla ya kula chakula. Kabla ya kula chakula ni nawa mikono. Kwa hivyo kabla ya itakuwa kihusishi. Baada ya, unaweza kunawa mikono tena baada ya kutoka msalani. Alinawa mikono baada ya kutoka pembeni. Pembeni ni msalani, pembeni. Naam, kichwani pa. Amevalia kofia kichwani pake. Kumbuka sasa kichwani mwake. Kichwani mwake ni kumaanisha kichwani mwake kumaanisha na ile mwake inamaanisha ndani. Naweza kuuliza kwa mfano, una akili nzuri kichwani mwako, kumaanisha akili iko ndani ya kichwa. Una akili nzuri kichwani mwako, lakini kofia haiwezi kuwa kichwani mwako, kofia iko juu ya kichwa. Ndipo nasema alifanya mambo hayo ama amevaa kofia kichwani Kichwani pa kumaanisha juu, ile pa inaonyesha juu ya. Haya, machoni pa. Alifanya jambo la aibu machoni pa wazazi. Machoni pa, yani bila kuaibika, machoni pa wazazi. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, naamini kwamba umeweza kuelewa baadhi ya mifano ya vihusishi. Kumbuka tumesema vihusishi ni vingi sana, hapa tunakupatia vichache tu, na naamini iwapo kama wewe ni mwanafunzi unayetazama, ukiletewa swali kwenye mtihani unaambiwa tambua kihusishi katika sentensi, lazima uweze kuangalia baadhi ya mifano kama hii nimekupatia pale, na utaweza kupata swali hilo. Basi wewe ambao umenitazama, wewe ambao umenisikiliza, asanteni sana nyote ambao umesikia sauti yangu kwa kunitazama. Kumbuka kitengo ni hiki cha Somo Sifika Channel ambacho kinaelimisha watu, kinawajuza na kuwafahamisha na pamoja na kuwakumbusha kwamba Kiswahili ni chetu na chetu ni Kiswahili. Kongole za dhati wasikilizaji wote, shukurani za dhati watazamaji wote, tuendelee na moyo huo huo. Mungu ambariki kwa kunitazama.